Ilibaki pale pale, wataalamu wanakuja na kiongozi wao mkubwa atawasili hapa nchini wiki hii mpaka wiki ijayo, na tutamalizia mazungumzo na makubaliano ya namna ya kutekeleza huo mpango.
Katika uchunguzi wa ITV umebaini kuwa tatizo la mbu halipo maeneo ya Jangwani pekee, bali hata waliojenga nyumba zao pembeni mwa mabwawa ya kuhifadhi maji machafu huko Ilala Buguruni, ambapo wananchi hao nao wamelalamikia kero ya mbu kutokana na mabwawa hayo kutowekwa dawa.
Hapa kero kubwa ni mbu. Mbu ni kwa kero kubwa sana. Unajua jitihada makusudi kumaliza tatizo la mbu hapa halijaonekana. Kwa sababu kama unavyoona hali ilivyo hapa ni kwamba hali ilivyo, maji mara nyingine yanaingia, wakati mwingine hayaingii. Unajua maji yakiingia wakati wote inakuwa maji haya yakiwa yanatembea mbu anapungua. Lakini wakati mwingine kule yanavuja na kukaa wiki mbili hayaingii maji. Sasa kama maji hayaingii unajua na kero inaongezeka. Lakini tatizo kubwa sasa hivi linakukera zaidi huo utando unaoona kwenye hilo maji.
Hata hivyo, kampuni ya maji safi na maji taka DAWASCO, ambao ndio wamiliki wa mabwawa hayo, wameahidi kupeleka wataalamu kuweka dawa ili kutokomeza mazalia ya mbu.
Wakati serikali inaendelea kufanya jitihada za makusudi za kupambana na matatizo ya mbu katika jiji la Dar es Salaam, lakini bado vipo vyanzo kama hivi ambavyo imeendelea kuwa kero kubwa kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.
Wakurugenzi wa taasisi mbalimbali binafsi nchini wanatarajiwa kuongoza wafanyakazi wao kupima virusi vya ukimwi.
Kwa upande wa Tanzania, kampuni hiyo ilikiri kushindwa kuweka kumbukumbu sahihi kuhusiana na mchakato wa uuzaji wa rada hiyo na kusema itakiri kosa hilo na kulipa kiasi cha pauni za Uingereza milioni 30 kama adhabu na fidia kwa Tanzania. Kwa mujibu wa taarifa ya ubalozi wa Uingereza, mahakama ya manunuzi ya nchi hiyo itaamua kiasi cha faini itakayotozwa na baki yake kulipwa kama ziada kwa wananchi wa Tanzania.
Kiongozi wa jumuiya ya Wahindu Rama.
Zilizofanyika katika kijiji cha Kizungu, kata ya Buchambi, Oktoba 21 mwaka huu. Mbunge mteule wa jimbo la Maswa Magharibi kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana John Shibuda ametoa rai hiyo kwenye mkutano wa hadhara wakati akizungumza na wananchi wa kata ya Malampaka, ambapo amesema watu 11 wanaoshikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji ya dereva huyo hawakuhusika kwa kuwa siku hiyo ya tukio walikuwa kwenye mkutano wa kampeni uliokuwa unafanyika mita chache kutoka eneo ambalo linadaiwa kufanyika vurugu hizo.
Wa chama cha Chadema ambao hata hatukuwa kwenye tukio, mmoja wapo kijana wetu Daudi, tukawekwa ndani tukatuhumiwa ya kwamba sisi ni wauaji. Na mshukuru Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alifunua mioyo ya serikali, wakamtuma mkurugenzi wa mashtaka Tanzania Bwana Manumba, akaja pamoja na kamati yake iliyoshirikisha usalama wa taifa, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Tanzania na viongozi wengine wa mkoa, wakathibitisha ya kwamba Shibuda na baadhi ya watu na kwa ujumla wetu hatukuwa kwenye tukio lililosababisha ugomvi na vurugu, hatimaye dereva wa kampeni akafariki.
Nikiripoti kutoka wilayani Maswa mkoani Shinyanga, mimi ni Steven Wang'anyi wa ITV.
Jumla ya shule 59 zinazosomesha watoto wenye ulemavu wa viungo pamoja na mtindio wa ubongo tayari zimekabidhiwa vifaa vya kufundishia vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 300 zilizopatikana kupitia kampeni iliyoendeshwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA ikishirikiana na ITV na Radio 1 katika kipindi cha kuanzia mwezi Mei mwaka jana 2009. Mwandishi wetu Renatus Mutabus anaripoti.
Kwa mujibu wa taarifa ya kampeni hizo, shule hizo ni kati ya shule 280 zinazohudumia makundi ya watu wenye ulemavu nchini kote ambazo zilifikia mahitaji ya vifaa vya kufundishia vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 800, vikiwemo mashine za maandishi, vifaa vya kusaidia kusikia, vitabu vya wasioona pamoja na baisikeli za magurudumu matatu kwa wasiokuwa na uwezo wa kutembea. Akikabidhi sehemu ya vifaa hivyo kwa shule maalum ya St. Vincent ya mjini Songea mkoani Ruvuma, Mkurugenzi wa uratibu mradi elimu Mamlaka ya Elimu nchini TEA Bwana Kaiga Kaboko amesema vifaa hivyo ni sehemu ya manunuzi ya zaidi ya shilingi milioni 500 zilizopatikana katika kampeni ya awamu ya kwanza, ambapo pamoja na kueleza mpango wa kampeni nyingine, amezungumzia vifaa vingine kuwa katika mchakato wa manunuzi.
Mpango huu wa kupata vifaa mbalimbali, na hii ni awamu ya pili. Awamu ya kwanza tuliwapa vitabu na sasa hivi tumewapa vifaa mbalimbali ambavyo.
Ni mwanahabari wetu Salum Kambala anaripoti.
Mpendazoe amefungua kesi hiyo namba 98 ya mwaka 2010 mahakamani hapo akiwakilishwa na wakili wake Peter Kibatala. Mlalamikaji huyo amefungua kesi hiyo akipinga matokeo ya uchaguzi ya mwaka huu ambayo yalimpa ushindi mgombea wa kiti hicho kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Makongoro Mahanga. Walalamikiwa katika kesi hiyo ni mwanasheria mkuu wa serikali na Dr. Mahanga. Kwa kupitia hati ya madai, Mpendazoe analalamikia mwenendo mzima wa uchaguzi katika jimbo hilo na kwamba mchakato mzima wa uchaguzi katika jimbo hilo ulikiuka taratibu na sheria za uchaguzi. Pia analalamikia mwenendo wa ukusanyaji kura na ujumlishaji wa kura na kwamba ulikuwa mbovu na uhesabuji na utangazaji wa matokeo ulikiuka taratibu na sheria za uchaguzi.
Ni kwamba mteja kwa maana ya Mheshimiwa Fred Mpendazoe ambaye kama unavyofahamu alikuwa mgombea wa jimbo la Segerea kwa tiketi ya Chadema, hajaridhika na mwenendo mzima wa uchaguzi ambao ulipelekea kwenye kutangazwa kwa Mheshimiwa Dr. Milton Makongoro Mahanga kama mbunge wa jimbo hilo. So yeye ana vitu ambavyo anaona ni ushahidi wa ukiukwaji wa taratibu na sheria za uchaguzi ambazo ukiukwaji huo ulisababisha yeye kunyimwa haki yake ya msingi, kwanza ya kugombea kwa nafasi sawa na wagombea wengine. Muhimu zaidi lakini ni kwamba alinyimwa nafasi ya ushindi ambayo anaamini ilikuwa ya kwake.
Shauri hili la kupinga matokeo ya uchaguzi ya jimbo la Segerea kimsingi linatokana na kukiukwa kwa taratibu katika zoezi zima la upigaji kura, uhesabuji kura na utangazaji wa matokeo katika jimbo la Segerea. Ndio ukiangalia sheria ya uchaguzi ilivyoainisha hatua kwa hatua, kuanzia kupiga kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo na majumuisho yake, utaona imeelekeza kifanyike nini kuanzia kituo cha kupigia kura mpaka majumuisho yanapofanyika katika ngazi zote za udiwani, ngazi ya ubunge na ngazi ya urais. Sasa katika ngazi ya ubunge kuna taratibu nyingi ambazo zimeonekana kukiukwa.
Mgombea huyo anaiomba mahakama hiyo itengue matokeo ya ubunge katika jimbo hilo na kuamrisha ufanyike uchaguzi mdogo, na kwamba kama haijafanya hivyo mahakama hiyo imtangaze yeye kuwa mbunge wa jimbo hilo. Kesi hii inasubiri kupangiwa jaji na taratibu zingine za kimahakama ili ianze kusikilizwa. Kutoka Mahakama Kuu Dar es Salaam, Salumu Mkambala, ITV.
Wadau wa mazingira.